Subscribe Zumba TV.
Ambao wana graduate siku ya leo. Mjisikie mpo nyumbani. Karibuni sana kuweza kujumuika nasi siku ya leo kwa ajili ya kuwasherehekea watoto wetu. Maana sherehe hii tunaiona kama ni ndogo tu, lakini sio ndogo. Hii sherehe ni kubwa sana katika maisha ya mtoto. Tunamfanyia kitu kidogo sasa hivi, lakini katika ukuaji wake huyo mtoto atakumbuka kwamba kuna siku ni form 6 alafu hatimaye ana graduate chuo. Kwa hiyo hapa mtoto anaanza safari yake ya kuanza kuingia shule ya msingi, ambapo tayari hawa watoto wameshapikwa vizuri, wameiva kuingia darasa la kwanza, ambapo sasa hivi mtoto huyu anaweza kujiandaa, kujisimamia na kuweza kufanya kazi zake kama inavyompasa. Kwa hiyo niweze kuwakaribisha sana asubuhi ya leo kwa ajili ya kuweza kuwa nasi, kuweza kujumuika na watoto wetu hawa wa pre-unit class ambao wanaenda kugraduate siku hii ya leo. Kabla ya yote ni vyema tukaweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu akawa pamoja nasi kwenda kuwa pamoja na uwepo wa Mwenyezi Mungu kututanguliza katika sherehe hii ya leo. Kwa hiyo nimuombe mzazi mmoja ama hapo mbele aweze kutupa sala kwa ajili ya mahafali ya siku ya leo. Karibu.
Habari ya saizi akina mama. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana katika kijambo chetu hiki. Sote inabidi tumshukuru Mungu, lakini pia lazima kila jambo tulielekeze kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kwenda salama katika jambo hilo. Kwa yote, kila mtu aelekeze nyoyo zake pale anapoona kwamba hapa ni sahihi kufanya. Tuzihuzurishe nafsi zetu kwa aliyetuumba, kwa sababu yeye ndo kila kitu kwetu sisi. Tunaomba baraka katika jambo letu hili, baraka za Mwenyezi Mungu na baraka za mitume wetu waliokuwa wema. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ndio mwenye kubariki, wewe ndio mwenye kurehemu, wewe ndio unayejalia usiku na mchana, wewe ndio ulioumba wanadamu na umetupangia kwamba tuishi vipi katika dunia hii. Tunakushukuru kwa siku ya leo watoto wetu hawa kwenda kuhitimu. Tunakushukuru katika siku hii ya leo kupata furaha na sherehe katika watoto wetu pamoja na watoto wetu. Tunakuomba baraka zako katika shughuli hii, tunaomba kheri zako katika shughuli hii, tunaomba utuongoze na malaika waliokuwa wema katika jambo letu hili, kwa baraka zako na baraka za mitume wetu, kwa fadhila zako na utukufu wako uliotuumba sisi wanadamu na kutupa majukumu na kutuambia kwamba tuwe ni wenye kutafuta elimu popote tulipo, na hapa tuko katika kutekeleza yale ambayo uliotuamrisha. Tunaomba kheri zako zilizokuwa tukufu, tunaomba baraka zako zilizokuwa njema. Wote waliohudhuria wajalie wawe wamekuja salama, lakini pia wamerudi salama, na wajalie walimu wao waliowafundisha watoto hawa kuwa watiifu na kupata elimu yenye manufaa. Wape baraka, wape uongofu na wape yaliyokuwa mema ambayo wanastahiki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa nabiyyi ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillah.
Jamani, makofi mengi mengi kwa kuweza kupata sala fupi kwa ajili ya kuweza kuanza shughuli hii yetu ya leo. Kwa hiyo mgeukie jirani yako, mwambie umependeza, na mwambie karibu sana katika shughuli yetu, na mwambie hongera kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Mwangalie, mtizame usoni, mwangalie anatabasamu. Anatabasamu. Ehe, inamaanisha kwamba kila mmoja tumefurahia kujumuika pamoja ili kuweza kuwasherehekea watoto wetu siku hii ya leo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, niweze kuwakaribisha wanafunzi wengine waweze kufika hapa ukumbini tuweze kuwa pamoja nao. Walimu, teachers please, waweze kuanza shughuli, maana wao ndio mabosi wetu leo. Tumekuja kuwafurahia, kwa hiyo wao ndio wametukutanisha hapa siku ya leo ili tuweze kukutana nao, tuweze kuona mazuri walioandaliwa nayo ili tufurahi pamoja nao. So Pre-unit class, if you're ready, it's time for you to enter. So teachers, if you're ready. Wana mambo mengi watoto, kwa hiyo wanajiandaa.
On stage, I come on stage, I come on stage, I come on stage. When I come,
I touch my waist. I shake, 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 and then I come on stage.
I come on stage, I come on stage, I come on stage, I come on stage. When I come,
I touch my waist. I shake, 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 and then I come on stage. I come on stage. I come on stage. I come on stage.
I come on stage. When I come, I touch my waist. I shake, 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 and then I come on stage. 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 When I come, I touch my waist. I shake, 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 and then I come on stage. I come on stage. I come on stage. I come on stage.
Mengi mengi na vigelegele. Jamani, akina mama siwasikii, makofi hayo hayatoshi kwa watoto wetu. Safi sana, watoto wetu wako vizuri, wamependeza na kofia zao za graduation. Hakika ni siku nzuri, tunafurahi pamoja na watoto wetu. Hebu tuone waliotuandalia siku hii ya leo.
Dear class from Aldina Daycare Center, ready to entertain you. Welcome. She help us share. She help us care. She always listen. She always there. I love my teacher.
Jamani, tuwashangilie watoto wetu sana, wamefanya vyema sana sana sana, wametuonyesha mambo mazuri waliokuwa wanajifunza shuleni, waliofundishwa na walimu wao. Kama mnavyoona watoto wana confidence, eh? Unajua sio rahisi mtoto kusimama hapa akaweza kuongea mbele ya watu. Hata hapa nimsimamishe mzazi mmoja nimwambie njoo hapa sasa sema jambo. Sio jambo rahisi, lakini watoto wetu wana confidence nzuri ambayo wamejengewa na walimu wao, wameweza kusimama mbele yetu na kupresent walichokuwa nacho. Wametueleza kwamba elimu ni kitu muhimu. Wazazi, hongereni sana kwa kuweza kuwapa elimu watoto wenu, maana anakwambia hamna popote atakapoenda bila elimu. Kwa hiyo elimu ni jambo zuri. Mmewarithisha watoto wenu kupata elimu na mmewaleta Aldina Daycare, wameweza kupata elimu bora. Watoto wanaweza kuanza kujisimamia wenyewe kuingia darasa la kwanza. Hebu tuwapongeze tena watoto wetu wa pre-unit class. Thank you so much pre-unit for your nice presentation that you had for us. Karibu sana tena kwa ambao waliofika. Hapa ni Aldina Daycare Center kwa ajili ya graduation ya watoto wetu wa pre-unit class ambao tumeweza kuona mambo yao mazuri waliweza kutuandalia siku hii ya leo. Niweze kutambulisha meza kuu. Nitampa mic the director of Aldina Daycare Center aweze kutupa utambulisho mfupi. Karibu sana Madam Zuena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Madam Zuena Pandu Juma, mwanzilishi wa Aldina Day Care Center, pia ni mwalimu. Kwa taaluma yangu ni ualimu, ambapo nilipokuwa nikifanya kazi Green Acres, wengi wananijua kuwa mwalimu wa Green Acres. Kwanza napenda kutambulisha meza kuu yangu iliyokuwa hapa, huku tukiendelea kumsubiri mgeni wetu rasmi aliyeko kulia kwangu. Huyu anaitwa Madam Jacqueline Mbando, ni academic master wa Kiungu Primary School, pia alikuwa academic master katika shule ya msingi Green Acres. Leo tupo naye hapa kama mmoja wa waanzilishi wa hii shule, kwa sababu hata bila yeye mimi nisingefika hapa. Ni kwa ajili ya ushauri wake mpaka nilipofikia. Kushoto kwangu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kiislamu Tanzania wilaya ya Ubungo, Ukti Nuni Masawe. Karibu sana mwenyekiti wangu. Pili, napenda kuwatambulisha walimu wangu akiongoza Teacher Imelda. Naomba kidogo kwa walimu wangu wote, Warda, Aisha, kidogo niwaonyeshe staff yangu waliofanikisha hili jambo. Peke yangu siwezi. Hawa ndo wenzangu, hawa ndo kimbilio langu, na hawa watajitambulisha wenyewe kwa utashi wao, kwa sababu ni watu muhimu sana katika hii shule. Sio mimi niliyofanya kila kitu, bali ni pamoja na ushirikiano wao wa hali na mali. Naomba nimpatie kila mmoja hii maiki ajitambulishe kulingana na wadhifa wake na kila kitu kuhusiana na watoto wetu wa shule. Karibu madam.
Kwa majina naitwa Madamu Amelda, ni mwalimu wa baby class. Kwa majina naitwa Aisha, ni mpishi wao.
Kwa majina naitwa Ticha Warda, ni mwalimu wa top class.
Asanteni sana wafanyakazi wangu wazuri kwa kila kitu. Katika kitengo cha upishi, yani hapo nampa fora Aisha. Yaani mpaka mtoto wako anakula, anaoga, anavaa, analala, anakaa sehemu nzuri ni Aisha. Hongera sana kipenzi changu. Haya. Pili, napenda kuwatambulisha wazazi wangu wapendwa ambao kwa siku yetu ya leo wao ndo wageni rasmi hata kuliko sisi huku. Sana sana hawa ni wazazi wa wale watoto pale. Ndo wao ndo waliotuweka leo hapa kwenye siku hii.
Napenda kuwatambulisha wote, yani kuwakaribisha wazazi wangu wa top class nyote, naomba msimame. Wa top class wote sana, kwa kweli mmelifanikisha na mmeweza. Mungu awabariki, sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawapa pale mlipopatoa kwa ajili ya hii shule. Najua sio pesa peke yake ya sana. Pili, pia napenda kuwatambulisha wazazi ambao leo wametusapoti. Wote ni wazazi wa Aldina, lakini wakaamua na sisi tuende tuwasindikize wenzetu. Hawa ni wazazi wa baby class na middle class. Karibuni sana, hii shule bado ni yenu na bado tutaendelea kuwa pamoja, Mungu akitujalia uhai 2026. Nyote nimewakaribisha. Asanteni.
Jamani, makofi mengi mengi kwa director wetu wa Aldina Daycare Nursery. Kama alivyoweza kunitambulisha mwanzoni, kwa majina naitwa Madam Jackie ambaye ni mwalimu wa taaluma shule ya msingi Kiungu inayopatikana hapo Riverside upande wa kuelekea kwa mzee wa upako. Karibuni sana Kiungu Pre and Primary School ambapo tupo tunawahudumia watoto wetu kwa ajili ya elimu bora na elimu nzuri. Kama alivyosema Teacher Zuena, tumefanya naye kazi zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu sana. Nilikuwa mwalimu wake wa taaluma. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumefanya naye kazi na alikuwa na kazi nzuri. Kwa hiyo aliweza kufungua daycare, alianzia pale nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa licha ya ushauri tuliompa na kumwendeleza katika taaluma, kwa sababu kitaaluma watoto wetu kama mnavyowaona wameiva vizuri, watoto wanaweza kuandika vizuri, wanajua kusoma. Mara nyingi nimekuwa nawatembelea kuweza kuangalia wanachokifanya hapa shuleni ili watoto wetu waweze kufanya vyema. Kwa hiyo mtoto wako hapa pre-unit, yani ukienda kumlinganisha na watoto wengine sehemu nyingine, utakuta wapo juu sana kitaaluma. Kwa hiyo tuwape pongezi sana walimu kwa kazi nzuri mliweza kuifanya kuweza kuwatengeneza hawa watoto. Hebu tuwapigieni makofi walimu wetu. Asanteni sana walimu kwa kazi nzuri mliweza kuifanya, na pia sisi wazazi tujipigie makofi kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Ehe, lazima ujipongeze na wewe, kufika hapa ni hatua, ama sio? Kwa hiyo mpaka unamwona mtoto wako leo ana graduate ni hatua kubwa ulioweza kuipiga kuweza kufanikisha siku hii ya leo. Karibu sana mama yetu, dada yetu mpendwa, kwa kuweza kushiriki pamoja nasi. Umetuheshimisha kwa sababu umemheshimisha pamoja na Madam Zuena, amekuthamini na kuweza kukualika siku hii ya leo na kuacha shughuli zako nyingi kuweza kufika kufurahi pamoja naye siku hii ya leo. Kwa hiyo tuweze kuwakaribisha watoto wetu wa baby class waweze kutuletea presentation ambayo wameandaliwa na walimu wao. Baby class, teachers, if you are ready, baby class.
Martin, Marty. Marty, Marty.
Watoto wanakuja kwa staili yao tu ya kipekee.
Marty, Marty.
Baby class, welcome.
Marty, Marty.
Tuwashangilie watoto wetu,
Soldier is ready.
tuwapigie makofi.
Soldier is ready. Martin, Martin. Martin, Martin.
Marching like a soldier.
Soldier is ready.
Yes, we are ready.
Soldier is ready.
Yes, we are ready. If you are ready, shoot the gun. If you are ready, shoot the gun.
My school name is Adina. Thank you.
Yeah.
Hello everyone.
Hello.
My name is Amadi. My school name is Adina. I am baby class.
Yes.
Thank you.
Yeah.
Hello everyone.
Hello.
My name is Abiba Yahaya. I live at Mabibo. My school name is Adina. My teacher name is Teacher Mahmeda. Thank you.
Yeah.
Hello everyone.
Hello. Yes.
My name is Mabibo.
Mm-hmm.
My school name is Adina.
Mm-hmm.
I am baby class.
Yes.
Thank you.
Yeah.
Hello everyone.
Hello.
My school name is Adina. Teacher Thank you.
Yeah.
Jamani, jamani, tuwapongeze sana watoto wetu. Ehe, nilikuwa napata dondoo kutoka kwa mkurugenzi wa Aldina. Huyo wa mwisho ndiye amejiunga mwezi wa 11. Lakini angalia sasa hivi anaweza kusema my name is. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna kitu kizuri kinapatikana hapa Aldina. Karibuni sana wazazi, tuwapongeze sana watoto wetu. Watoto hawa baby class wengi ni umri miaka 3. Lakini miaka 3 mtoto anaweza kuzungumza Kiingereza. Ni kuonesha kwamba kuna kazi kubwa na kazi nzuri inayofanyika hapa na walimu wetu wazuri wa Aldina Daycare. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana watoto wetu wazuri. You still have another item?
Mazada. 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 Mazada.
In the water.
Mazada. In the water. In the water. Baby la. Baby la. In the water. In the water. Mommy da. Mommy da. In the water.
Tuwashangilie sana watoto wetu kwa kazi nzuri walioifanya wa baby class. Asanteni kwa kazi nzuri mlioweza kuileta mbele yetu siku ya leo. Tunaomba tupate a short story from pre-unit class waweze kutuonesha. One pupil from top class, we see or you present your short story.
Hello everyone, my name is Hadia Nurumhando. I live at Mabibo. My school name is Aldina. I am 5 years old. I am here to present my views on my school. My school is my pride. I am here to give short story
Wazazi hata kumpongeza tu mtoto amesimama kaongea vizuri, kajieleza vizuri. Jamani, tumpe makofi mengi mengi. Wow, very good pupil, you have done it well. Jamani, mnaona mambo mazuri yanayopatikana. Eti mzazi nikwambie njoo ujieleze sentensi 20 tu kwa Kiingereza. Unaweza? Naweza? Ehe, jamani, mbele ya watu anajiamini kuzungumza kama alivyo. Asante sana pre-unit class for your presentation that you have brought us. Nimkaribishe tena Mkurugenzi Aldina aweze kuendelea na utambulisho. Karibu.
Habari ni za muda huu tena. Kwa muda mfupi tumempokea mgeni wetu rasmi. Napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha Mr. Lengaro kwa utambulisho mfupi, alafu baadaye tutaendelea. Karibu Mr. Lengaro.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kristo nimebakiza hiki.
Tumaini letu. Tumaini letu makubwa.
Jamani, habarini za mchana. Tumefurahi kuwaona.
Jamani, makofi mengi kwa Mr. Lengaro. Kiufupi kama alivyotangulia kusema Ticha Zuena, tulikuwa tunafanya kazi wote na aliyesimama hapa mbele yenu ndiye aliyekuwa bosi wetu, aliyekuwa mwalimu mkuu kipindi hicho tukiwa Green Acres, baadaye tukawa Castle Hills. Kwa hiyo tumefurahi sana, ni timu kubwa ambayo tunashirikiana kwa upendo na kuinuana. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kuona Mr. Lengaro, karibu sana kwenye shughuli yetu ya Aldina Daycare kwa ajili ya kuweza kuwapongeza watoto wetu ambao wana graduate siku hii ya leo. Watoto wetu hawa graduates ambao ni pre-unit class ni timu ya watoto 13 ambapo wanao graduate wa kiume ni 5 na wa kike ni 8. Kwa hiyo ni kazi nzuri wameweza kuifanya siku hii ya leo kuweza kutuonyesha yale waliojifunza ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ambapo wamejiandaa kuwa darasa la awali kuingia darasa la kwanza. Tunapenda kuona poem. It's a group. Kwa hiyo walimu wa pre-unit, if they are ready. Pre-unit class, hello children. Pre-unit, hello children. Hello children.
Teacher.
Are you happy?
Yes, we are happy like a monkey on the tree eating banana.
Wow, thank you so much. They are happy today like a monkey. Umemwona ngedere akiwa kwenye mti anavyofurahia kila ndizi. Kwa hiyo na wao leo wana furaha kama yule monkey anavyorukaruka. Anafurahi kula banana. So their banana today ni kwamba wameweza kuhitimu. Utamu wa kufurahia kwao ni kwamba wanahitimu kufika pre-unit class ambapo wapo tayari kuingia darasa la kwanza. Kwa hiyo pre-unit class, welcome for your poem.
Hello everyone. My name is Kavin Raymond Shaw. Hello everyone. Hello everyone. My name is Kavin Raymond Shaw. I live at Mabibo. My school name is Aldina.
I am a tongue. I am most important. I can help you to taste salt, sugar, and even bitter. I am most important. We have sensory organs and they are used part each part of the body and useful. Thank you.
Thank you.
Jamani, makofi mengi mengi kwa watoto wetu. Wametueleza viungo muhimu mwilini mwetu. Kila kitu ni important in their life. Wamefanya vyema, si ndio wazazi? Ehe, mnafurahia eh? Kwa mmeona mmefika sehemu salama. Na hata wadogo wadogo naona bado mmebaki baki nao, waleteni shuleni. Mambo mengi wanajifunza shuleni kuliko kukaa nyumbani. Kwa hiyo mwambie ndugu, rafiki, jirani amlete mtoto shuleni kwake hapa, shuleni kwenu hapa Aldina, ambapo unaona mambo mazuri mazuri watoto wanajifunza hapa Aldina Daycare Center. Kwa hiyo niweze kumkaribisha Madam Zuena, tuweze kusikia risala ya mgeni rasmi siku hii ya leo. Karibu sana.
Waheshimiwa wageni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwalimu wangu mkuu, wa class, wazazi na walezi mliopo katika eneo hili, walimu wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, na watoto wetu, wafanyakazi wakuu wa siku ya leo. Asalamu alaikum. Karibuni sana kwenye mahafali haya ya Aldina Day Care Center. Ni mahafali yetu ya pili tangu tuanzishe katika hii shule. Napenda kutoa historia fupi ya shule yangu toka tuanzishe mpaka hapa tulipofikia. Napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha kwa ufupi kihistoria ya shule ya Aldina Day Care Center. Ilianzishwa mwaka 2023 ikiwa na lengo kuu la kutoa malezi bora, mafunzo ya awali yenye ubora na mazingira salama kwa watoto wetu. Tangu siku ya kwanza tumekuwa tukijitahidi kujenga misingi imara wa ukuaji wa kimwili, kiakili, kijamii na kimaadili. Mafanikio. Kwa kipindi kifupi sana tumeshuhudia mafanikio makubwa ambayo yametupa moyo na kutupa dira ya kuendelea mbele zaidi. Kwanza kabisa, tumeweza kuwajengea watoto katika malezi bora, jambo ambalo limeonekana wazi wazi katika mwenendo na tabia zao. Pili, tumetoa ufanisi mkubwa katika masomo kwa sababu ya ushirikiano mzuri kati ya walimu na wazazi na uongozi mzima wa shule. Watoto wetu wameonyesha maendeleo katika lugha, kujiamini, ubunifu na nidhamu. Tatu, watoto wetu wameonyesha bidii kubwa katika kipindi chote cha mwaka huu wa masomo. Mafanikio yao ni kielelezo cha ushirikiano mzuri baina ya shule na mzazi. Nawashukuru sana kwa ushiriki wenu kwenye shughuli za shule pamoja na usimamizi wa watoto wanapokuwa nyumbani. Mchango wenu ni mkubwa sana. Haya yote ni mafanikio tunayojivunia kwa dhati. Changamoto. Pamoja na mafanikio, tumekutana pia na changamoto. Mojawapo ni ucheleweshaji wa ada, jambo ambalo wakati mwingi linaathiri baadhi ya mipango ya shule. Tunaendelea kusisitiza ushirikiano mzuri ili tuweze kuwahudumia watoto kwa ubora na ustahili. Pia tuna changamoto ya uboreshaji wa mazingira na uchakavu wa madarasa. Uchache wa viti na meza za wanafunzi. Hatuna magodoro kwa ajili ya wanafunzi wa kupumzika. Maombi yangu kwenu, mgeni rasmi, mwenyekiti wa shule, wageni waalikwa, wazazi, mabibi na mabwana, Ndugu jamaa na marafiki wa shule yetu, maombi yetu kwenu ni kama ifuatavyo: msaada wa urekebishwaji mazingira na majengo ya shule yetu inayoweza kuwa katika mchango kutupatia michango ya sementi, kokoto na gharama za ufundi kama vile viti, meza na kadhalika. Kila mmoja katika yake shilingi inaweza kutufikisha mbali. Shukran. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru sana wazazi, walimu, wadau wote wa elimu, watoto wetu wapendwa na wafanyakazi wote wa shule ambao wamefanya kazi kwa moyo mkubwa kuhakikisha mazingira ya kujifunzia ni salama. Tumepiga hatua kubwa ambayo tunapaswa kujivunia. Asanteni sana kwa imani yenu kwetu, kwa upendo wenu na kwa kujitolea kwenu. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Asante sana kwa risala fupi tuliweza kusikiliza kutoka kwa mmiliki wa shule ya daycare, ya Hazina Daycare. Mgeni rasmi akiweza kuitafakari risala hiyo, ningeomba tuweze kupata watoto wa pre-unit wakituletea Tanzanian presidents and their slogan. So pre-unit class, those who are presenting Tanzania presidents, you are ready, you come in front and present to us. Welcome. Take the mic. Okay. Let's hear from you, pre-unit class.
Hello everyone. In front of you, we are top class of Ardina Daycare Center. We are here to present the Tanzania President slogan. Welcome. I'm John Magufuli. I'm Julius Nyerere, the first president of Tanzania. Uhuru na Uwazi. Thank you. I am Ali Mwinyi, the second president of Tanzania. Uhuru na kazi. Twende na wakati. Thank you. I'm Jakaya Kikwete. I'm Benjamin Mkapa, the third president of Tanzania. Ukweli na uwazi. Thank you. I'm Jakaya Kikwete, the first president of Tanzania. Hali mpya, nguvu mpya. Hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya.
Wewe.
I'm John Magufuli, the fifth president of Tanzania. Hapa kazi tu. Thank you. I am Samia Suluhu Hassan, sixth president of Tanzania. Kazi iendelee. Thank you.
Thank you. Tuwashangilie watoto wetu wa pre-unit, wameweza kutupatia slogan za maraisi ambao waliopita mpaka wa sasa. Ni kitu kizuri, maana watoto hawa wanajiandaa somo la uraia, maadili ya Tanzania. Kwa hiyo wanajifunza mengi shuleni. Mtoto anajua sasa hivi rais wa kwanza alikuwa nani na slogan yake ilikuwa ni ipi.
Kwa hiyo akikua anakuwa nayo, anajifunza historia ya Tanzania pamoja na maadili. Watoto wetu wameiva vizuri, wanajua historia yetu vizuri ya kuipenda nchi yangu. Kwa hiyo hawa watoto wana somo linaitwa Naipenda Nchi Yangu. Kwa hiyo anajifunza Naipenda Nchi Yangu, anajua historia ya nchi yake ambayo anayoishi. Kwa hiyo ukimuuliza chochote kuhusu nchi yake, yupo vizuri kuweza kuielezea nchi anayoishi. Kwa hiyo asante sana watoto wa pre-unit class for your presentation about the Tanzanian president and the slogan of those presidents who were there. Ningependa kumkaribisha Madam Zuena aweze kutukaribishia mgeni rasmi tuweze kumsikia ana yapi aliyotuandalia siku hii ya leo. Karibu sana.
Napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha kiongozi wangu, role model wangu. Kipindi hicho tunafanya kazi na Madam Jackie, anatuelewa vizuri. Mr. Lengalo, katika mambo ulionifundisha, ulionishauri, ulioniasa, naona katika miaka hii ndio umeanza kuitendea kazi. Naomba nikukaribishe uweze kuongea na wazazi wangu wa Albina Daycare Center. Karibu Mr. Lengalo.
Nakushukuru sana Madam Zuena, nakufahamu sana. Asante Madam Jackie, sikujua kama nitakukuta hapa, umeni surprise. Asante madam kwa kuwa pamoja nasi. Ndugu wazazi, kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwepo hai siku ya leo na kuwapa hawa nafasi katika mioyo yao kuona kwamba naweza kuwa pamoja nao siku ya leo. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kunijalia afya. Ni kipindi kirefu tangu nimeachana na hawa na bado ninafanya kazi, sijachoka. Vile tu nilivyowaona wazazi nikasema nimepata mahali pake. Habarini za mchana. Naomba mniruhusu nianze na nyinyi, si ndio? Tuzungumze sisi alafu tutaenda kwenye mambo ya watoto. Ninyi wazazi nimewapongeza kwa kazi moja. Kwanza, kitendo cha kuwa na fikra ya kumleta mtoto mahali ambapo atapata mawazo mapya yaliyohaririwa. Narudia tena katika hilo eneo. Niwashukuru kwa kuwa na fikra zilizowashawishi nyinyi kuwaleta watoto mahali ambapo watapata mawazo mapya yaliyohaririwa, yaliyoorodheshwa, yenye malengo. Tukiwa huko mtaani huko na mahali pote tunapokwenda, kuna mawazo mengi mazuri mazuri, machache tu ndio yanakuwa mabaya, kwa sababu wanaosikia wanayabadilisha yanakuwa mabaya, lakini mawazo yanayotolewa na mwanadamu ni mazuri yote. Lakini yapo mawazo ambayo yamepangwa yakae kwenye ufahamu wa watoto kama hawa, wakuwe nayo polepole, ile kila kitu wanachokiona mahali popote wapate nafasi ya kutafakari kabla ya kukubaliana nacho. Watoto wengi wanaoharibikia mtaani au wale ambao wanapatwa na mikasa isiyokuwa ya kawaida maeneo yote, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, ni watoto wale ambao hawakupata nafasi ya kusikiliza vizuri elimu iliyohaririwa. Wanapata mafunzo kila mahali, bibi akiongea wanamsikia, akija wale watu wa unyago walioibuka siku za leo wakiongea, mtoto anamsikia. Wanakuja waigizaji, sasa hivi kuna filamu za kutosha, tamthilia zipo za kutosha na ziko kwenye simu huku. Kwa bahati mbaya sana, wakina mama sasa wamekuwa wahangaikaji, ni wapambanaji. Kwa hiyo hawapati nafasi ya kukaa na watoto wao muda mrefu nyumbani. Sasa wale wanaowaamini wanawaachia watoto wao wanazo hizi simu. Kwa hiyo unakuta mtu alishaharibikiwa. Unajua, mfanyakazi ambaye unaye nyumbani kwako asingekuwa mfanyakazi wako kama alikaa vizuri darasani. Kweli si kweli? Usingeweza kumwajiri. Unajua, mimi ningeweza nikawa houseboy wa mmoja wenu hapa, ningeweza nikawa hivyo, lakini kwa sababu ya kupokea mawazo yaliyohaririwa, Sasa ona kama unaweza kuniajiri mimi hapo nyumbani kwako. Yule unaweza, kwa sababu kuna namna fulani waliopewa nafasi ya kumpokea hapa duniani hawakumuandaa, ama kutokana na mazingira duni aliyozaliwa, au kutokana na hali ya wale wakuta hapa duniani, sio watu wazingativu wa mambo haya au mambo mengine mengine. Lakini ukikaa naye vizuri sasa hivi akiwa pale nyumbani kwako, ukamuuliza ungependa kusoma kama wengine, anasema nilikuwa napenda. Kuna mwingine anasema niliacha darasa la pili, niliacha darasa la tatu. Mwingine anasema niliishia form 2. Ukikaa naye utagundua kwamba kuna mazingira yalizuia asiweze kupata hayo maarifa. Kwa hiyo watoto hawa nimewasikia hapa wakizungumza lugha ya kigeni. Kuna mmoja wa kwanza nimemkuta hapa akitoa muhtasari wa jambo hapa. Nilikuwa namchungulia nione ameshika karatasi. Hivi alikuwa ameshika karatasi yule wa kwanza? Alikuwa hajashika karatasi. Sasa hebu tujiulize maswali. Kuna watu wamepiga form 4 hapa, wako hapa na vyuo. Vipi ulipokuwa unamaliza form 4 ungeweza kwenda mwendo ule alikuwa anakwenda yule hapa? Kwa nini nimesema hivyo? Nataka ndugu wazazi muelewe kwamba tunaishi kwenye kipindi ambacho ni cha mabadiliko makubwa ya jinsi ya binadamu. Usijaribu hata kidogo kumlinganisha huyu mtoto na hao wa juu yao na maisha ulioishi wewe. Hiki ni kizazi cha digitali. Ni kizazi ambacho wakati wewe unakwenda kuomba kurekebishiwa simu yako kwa mtaalamu unayemfahamu, tena unamuita mastermind wako, sijui message haziingii vizuri, sijui imefanyaje, unakimbia unapanda na bodaboda, unakwenda kwenye kibanda au unamuita fulani. Lakini hawa jamaa hawahitaji huo msaada. Huyu akishika simu yako anaenda nayo kama inavyokwenda, haogopi. Na wengine wameshafika kiwango cha kujua, aha, niende kwenye app gani niulize kitu fulani. Na kwa bahati nzuri dunia imekusanywa humu ndani ya hii simu. Hakuna swali mimi hapa unaweza kuniuliza hapa ukaniruhusu nitumie simu yangu nisikupe jibu la kitaalamu. Na tumeendelea kuwafundisha watoto shule za msingi, sekondari, vyuo. Tunatumia hiyo system, tunaondoka kwenye wakati wa kuhubiri hubiri, kuongea ongea vitu tunavyowaza sisi. Tunataka tuongee yale ambayo tayari yameshafanywa majaribio, yanawezekana, watu wanayapokea, wanaanza maisha. Tunasikilizana wazazi? Kwa hiyo hawa wajamaa hawa tulionao ni watu wa muhimu sana. Hawa ndio watakuja marais wetu, madaktari wetu, hawa ndio watakuja kuwa ni wabunifu wa mambo mbalimbali. Kwa nini huoni kwamba ni vizuri mmoja wa watoto wangu au hata hawa awe miongoni mwa hizo fursa zinazokuja? Kwa nini akae nyuma ya wengine? Kwa sababu tu hakupata nafasi ya kusaidiwa. Hivi tunaelewana vizuri?
Ndiyo.
Mimi nataka nimesema nitasema na nyinyi wazazi. Nataka niwafikirishe, usifikirie hata ninyi hapo mlipo. Bado ni kizazi kimevamiwa na mfumo wa digitali. Msipofanya haraka, kuna namna ambavyo mtalaumiana na kugombana huko mtaani, lakini mtu akiwauliza mmegombania nini, hutakuwa na majibu. Ni lazima kujiongeza. Ni lazima kutoka kwenye kutumia simu kuangalia tamthilia, kutoka kwenye kutumia simu kuangalia mipasho. Kuna vitu vinapita kwenye simu huku, ikiingia Facebook, Instagram, TikTok. Kuna vitu vinapita huku ambavyo vinavutia sana. Lakini pia kuna ulimwengu wa pili wa kitaalamu. Unaweza ukatumia hii simu ukajibu maswali ya mtu wa university. Unaweza ukatumia hii simu ukafanya biashara na watu wakakufuata nyumbani. Simu hii ni zaidi ya gari. Kwa sababu gari unaweza ukaweka gari mafuta, ukawasha, ukaenda kwa mtu unayemtafuta, ukafika ukaambiwa, ametoka sasa hivi. Lakini simu hii inaweza kukuambia utoke nyumbani au usitoke nyumbani. Si utampigia kwanza? Hata kama amegoma usiende, lakini akikwambia tu usipo, si inatosha, utakaa nyumbani kwako, si ndio? Kwani uchome mafuta na kuriski njiani alafu uende ukamkose? Lakini tunatumia simu hii kutengeneza marafiki.
Unatengeneza marafiki wa aina gani? Wazazi tulivyo, yani hivi tulivyo, kila mmoja wetu hapa una mafanikio, una mafanikio ya kati, unapambana, unajitafuta. Hivi tulivyo hivi ni matokeo ya namna tunavyofikiri na kuamua. Mkiamua, mkitoka kwenye hiki kikao cha siku ya leo cha mahafali ya watoto wetu, ukaenda ukakaa mahali ukasema, hivi mimi ni nani? Niko hivi kama kweli ninavyofikiria? Hivi sijitambui au nimekubali kuishi hivi? Okay, kama sijitambui, kama nimejikuta naishi hivi, ninaweza kuiga kwa nani? Hilo ni swali la muhimu sana. Usilionee aibu swala la kujifunza maarifa. Ni nani naweza kujifunza kwake kitu ambacho kitanipa heshima, kitu ambacho kitanitoa hapa nilipo niende mahali pengine. Ulimwengu tulionao, kama huna kitu unachouza, wewe subiri dunia iendelee kuzunguka. Wakina mama mpo? Hakuna wafanyabiashara wazuri kama wakina mama. Wakina baba msubiri kama mpo. Nasema hivi, hakuna mfanyabiashara mzuri kama mwanamama, hata awe na miaka 70, kwa sababu mama kama mama ni mlezi siku zote. Anajua namna mtu anavyokuja, akimtazama usoni anajua aanzie wapi. Lakini pia wakina mama katika ulimwengu tunaoishi wanaaminiwa hata kwenye maofisi tunayofanya kazi, wenye vyeo vya juu vya muhimu tunawakabidhi wakina mama, wana hofu fulani. Huku mtaani wakina mama wanaambiwa wamezidi, wamekwama, wamedata, ni wakorofi, hawashikiki. Lakini tunachokijua sisi ambao tunatumia vitabu, mwanamama akikabidhiwa dhamana ya aina yoyote kwenye ofisi hapendi aibu, atailinda kwa gharama yoyote ile. Yuko tayari mtu mkubwa juu yake afukuzwe kazi, lakini aendelee kusimamia ile kazi na akabidhi. Na ndio maana wanaendelea kukaa kazini muda mrefu na wanalipwa. Kwa hiyo na sisi tulioko hapa tukiamua kubadili hizi matumizi ya simu kama ambavyo tunabadilisha hawa watoto sasa hivi, watoke kwenye mfumo kandamizi wa zamani, waje kwenye mfumo wa dunia, wajue dunia inafanya nini, walete mabadiliko. Unajua kuna vitu viko hapo nyumbani wewe huwezi kuvitumia, lakini hao wanaweza wakatumia na vikaleta maendeleo. Kwa hiyo nilianzia na wazo la kuwaleta watoto mahali ambapo watapata maarifa yaliyohaririwa na Wizara ya Elimu pamoja na Ustawi wa Jamii. Wameweka utaratibu wa namna ya kuwalea hawa watoto na namna ya kuwaongezea maarifa kutoka mahali walipo, waunganishe cha nyumbani na cha mtaani, alafu wajumlishe na maisha yao. Kwa kitendo cha kuwaleta hapa tumeshafanya kazi ya muhimu sana. Sasa niongelee kitu ambacho tunaweza tukakosea. Wazazi mpo?
Tupo.
Wazazi mpo?
Tupo.
Wangapi hapa wanawaza marejesho? Ukiona wanaongea ongea wao, manake wana stress za marejesho. Mwambie hakuna mtu atakuua. Watakusubiri mpaka ulipe tu, wala usijali. Sasa tusikilizane. Hiki kipengele ni cha muhimu sana. Wakati nakuja hivi, nilikuwa nawaza ni kitu gani nitawaacha nacho wazazi kiwasaidie wafikie malengo ya ni nini unataka kuona kwa mtoto wako. Kuna vitu viwili. Hivi vitu hata kwako wewe mwenyewe vinakuhusu. Kuna kitu kinaitwa malezi, alafu kuna kitu kinaitwa matunzo. Leo nataka tutofautishe hivi vitu. Sitaki kutumia muda mrefu maana wa jamaa wachelewe kuchoka. Iko hivi, katika miaka ya nyuma wazazi waliweka nguvu katika malezi. Matunzo yalipatikana kwa nadra, lakini hata yalipopatikana yalikuwa ni matunzo yanayoleta heshima na kumjengea mtoto nidhamu huko anapokuja. Sasa nini tofauti kati ya malezi na matunzo? Kwa sababu sasa jamii nzima kwa sasa hivi badala ya kutoa malezi inatoa matunzo. Iko hivi, ukiona mtoto yuko pale nyumbani Kuna TV iko pale sebuleni, alafu akawa anang'ang'ania ile remote, na wewe kama wewe muda huo hutaki atumie ile TV, ukachukua remote ukawa unaondoka nayo, mtoto akafungua mdomo akaanza kulia. Wewe ukaona kuliko alie, ukaingia rohoni au ukaingia kwenye nafsi, ukaleta huruma inayoua, ukamrudishia remote. Umefanya makosa ambayo hata siku ya kiyama utahukumiwa. Hata Mungu hafanyi hivyo. Mtoto anatakiwa akiambiwa hapana, aanzie hapo ilikosema hapana, asiendelee. Akiambiwa ndio iwe na thamani. Siku hizi ndio yenu haina thamani, hapana yenu haina thamani. So tumevichanganya. Aya, kuna sikukuu inakuja. Mtoto ameona wenzake wanasema shuleni nitanunuliwa nguo, anakuja nyumbani anasema nataka ninunuliwe nguo kwa sababu kuna sikukuu inakuja. Kabla ya kujibu hoja ya mtoto, lazima familia itafakari. Nimesema hiki ni kizazi cha digitali. Lazima mtafakari, chochote mtakachokisema kitaleta madhara kwenye ufahamu wa watoto. Ni lazima muwe tayari kusema ukweli. Hata kama fedha zipo, lakini kama si hitaji la muhimu, kuna mahitaji mengine ya muhimu. Mtoto aambiwe hapana, hamtanunuliwa nguo, wakati huu tunakwenda kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Na hilo jambo mlilolisema lifanyike pamoja na uchungu wake, litamwachia alama kwenye maisha yake ya kuwa mtu bora anayejibidiisha. Hilo jambo limetufanya tukawa maskini hata sisi. Nenda kakae chini daftari kama hili, jiulize tu kwa muda wa mwezi mmoja ni shilingi ngapi zinapita kwenye mikono yako, lakini zitafute ziko wapi. Alafu nasema sisi ni maskini. Sisi sio maskini hata siku moja. Matumizi ya nini? Fikra. Badilika fikra na mambo yote yatabadilika. Wazazi tupo? Kwa hiyo tuko kwenye kipengele cha malezi na matunzo. Kwenye matunzo tuangalie tunawapa matunzo watoto gani. Wana shida katika afya, tuwape matunzo. Wanahitaji maadili, namna ya kusalimia, namna ya kufanya nini, tuwape matunzo. Chakula nyumbani, wapate chakula. Mavazi, wapate mavazi ya wastani na ya staha. Usije ukalalamika unamwona mtu amekuwa mkubwa anarudi kutoka sekondari amevaa nusu uchi. Unaanza kulalamika mwanangu kaharibika. Ameharibika lini? Mtoto hawezi kurudi na nyumbani na kitu ambacho hajakiona nyumbani kwao. Kila kitu ambacho kinamfanya mtoto aje kuwa na heshima kule baadaye. Kama ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume akimuona kabla hajamsalimia awe na hofu. Sasa hivi hakuna mtu anaogopa mtoto wa kike. Mimi nimeanza kufundisha mwaka 1995. Kuona niona hapa si mchezo. Sasa wakati tunasoma miaka ya nyuma hapo, sisi tulikuwa hatujui miguu ya mtoto wa kike ikoje. Kiasi kwamba wakiwa wanacheza rede, tulikuwa tunavizia waanguke. Siku hizi kuna haja hiyo? Hakuna haja. Ndio maana hata hakuna, wanaonekana wa kawaida tu. Siku hizi watu hawafungi safari kwenda kuoa, kwenda kutoa mahari. Akija tu anataka kufanya mambo yake amalize. Ndio maana baada ya miezi mitatu hakuna ndoa, hakuna mahusiano, hakuna ushirikiano kwenye familia, kila mtu ana mipango yake. Ukimuuliza sema kaamua hivyo, huyu kaamua hivyo. Huwezi kuwarudisha wala usihangaike. Kwa hiyo kuna wababa tulionao nyumbani, kuna watoto wa kiume wanashindikana kukunja sasa hivi kwa sababu hawakukunjwa mapema. Hawa tuna nafasi ya kuwakunja. Tuwape matunzo yanayolingana na hadhi za familia zetu, lakini yenye maelekezo. Tupo pamoja wazazi? Sasa malezi ni nini? Malezi ni swala la meza ya duara kwenye familia. Familia itakiwa iamue wawe watu wa namna gani. Kama familia haina meza ya duara ya kuamua, tunataka mimi na watoto wetu na baba na wote wanaofikia kwenye familia wawe wanafuata utaratibu gani hapa nyumbani. Hakuna mtu atakayekaa ovyo. Kila atakayekuja na utamaduni wake atauingiza. Mwisho familia itakuwa kichwa cha mwenda wazimu.
Kwa hiyo nachotaka niseme ni kwamba tutoe mafunzo ya wazi kwa hao watoto nyumbani. Usimruhusu mtoto atoke tu anakojoa hapo. Usimruhusu awe wa kiume au wa kike. Mwambie huwa tu ukihisi mkojo unaondoka unakwenda kule msalani kule. Usiwape watoto wakati mgumu. Uko na wageni mezani, anakuja anasema mdogo wetu kajiarishia. Watu wanakula chakula, mtoto anasema mdogo wetu kajiarishia. Wageni wamepoteza appetite ya kula. Imetoka wapi? Hakuna maadili, hakuna mafunzo, hakuna malezi. Watoto walikuwa wanafundishwa kumuinamisha mama. Unamsemesha kitu hata jirani hawezi kusikia, alafu unaondoka, mama atajua la kufanya. Kule nyuma nilikuwa namuona mama yangu akimpiga dada yangu macho tu. Pa, mimi sielewi, lakini dada yangu ananyanyuka pale alipo. Leo hii hata mwanao hakuangalii, hata ukimpiga macho haelewi. Sasa cha kufanya ni nini? Tuanze na hawa ambao hawajaharibika. Wameshaweza. Mbona wameweza Kiingereza cha watu hiki? Si ndio jamani? Hapo ndio mahali pa kuanzia. Wameweza, wamesema hapa mifumo ya kusikia. Wamesema marais waliopita Tanzania. Maanake hao ni wataalamu. Kwa tuwaongezee maarifa ya pale nyumbani kama walezi, ili watakapotoka kwenye mikono ya hao walimu wa chekechea, wakienda shule ya msingi watakutana na walimu wengine, wasisigane. Mtoto ambaye anashikiliwa kama yai akienda shuleni akaonywa na mwalimu, akija nyumbani akamwambia mzazi, mzazi amekufanyaje? Na mkono kiunoni. Mtoto anakuangalia tayari mwalimu amekuwa adui. Kwa mtu anasema kumbe mwalimu anachofanya mama akielewi na mimi sikielewi, hata akiona cha mtema kuni. Umeua kwako, mwalimu ana vyeti. Mwalimu akifukuzwa kwa Madamu Zuena ataenda kupata ajira mahali pengine. Lakini wa kwako huyo ambao umemharibu hata msikia mwalimu, hicho ambacho ameacha kusikia atasikia kwa nani? Kwa hiyo umeshaharibu. Tuwe waangalifu tunapokaa na hawa watoto. Kwa hiyo tutoe matunzo kwa kadri ya uwezo tulionao na maelekezo sahihi. Tusitoe matunzo bila malezi. Tumekuwa sisi mtoto akilia pipi hiyo hapo. Mwambie mtoto ninatoka, mtakaa hapa mpaka jioni. Hakuna kulia, hakuna kuuliza. Sio kaeni hapa nikirudi nitawaletea zawadi, alafu zawadi huleti. Huyu akija kuolewa anafanyaje? Au akija kuoa, si atakuwa anadanganya hivyo hivyo? Tumeelewana wazazi? Jamani, mimi ni mtu wa maadili na hivi sasa hivi na kazi ngumu sana kwenye nchi yetu. Unayeniona hapa ni academic coordinator wa shule za Mount Everest, lakini mshauri mkuu wa shule ya Elpiramenge Dodoma. Nilianzia wapi? Nakumbuka malezi ya mama yangu, vitu ambavyo alikuwa ananikataza nisifanye. Nilikuwa naona wenzangu wanafanya, natamani kwenda kufanya. Nikienda ananiambia kalete fimbo, zinachanganywa tatu. Nimelelewa kijijini, unachapwa na mbao, ukinyanyuka utaenda kuleta zingine. Sijawahi kukosa kitu kwa mama yangu. Kwa bahati mbaya sana baba yangu ameondoka wakati nikiwa bado mdogo sana, hata sura sijui. Lakini mama alishika zamu yake. Mwaka 2022 nimemzika mama kwa heshima ya ajabu. Wengi walikuwa wanalia, lakini nilikuwa nafurahia kwamba angalau nimepata miaka 15 nikiwa kazini ninamlea mama yangu. Namuuliza, mama, unataka kula nini leo? Unaumwa wapi? Twende tukatembee baharini. Tunaenda kutembea. Wewe unalea mtu ambaye atakuja kupeleka baharini kweli? Wakati mwingine tufanye vitu ambavyo tuna matarajio. Unaleta house girl nyumbani, unamwacha anaambukiza kila kitu pale nyumbani, kwa sababu tu una biashara fulani hapa cha nenda urudi. Unathamini biashara ile kuliko hawa watoto ambao ndio watakao kuja kugeuza ubavu wako. Sasa mimi naongea humu mmechanganyika. Kuna kizazi cha digitali akisikiagi, wao wasiposikia watakutana nayo live. Yaani kupigana mpira sasa hivi ni jambo la kawaida, ni mafunzo chuoni. Wanasema asiyefunzwa na mamae.
Kufunzwa na ulimwengu.
Maneno yangu ni makali, lakini ndivyo ilivyo, hamna namna.
Kwa hiyo ninyi wazazi ambao mna bahati mmeshikilia mpini sasa hivi, usiachie huo mpini. Pigana kufa na kupona upate ada, mtoto wako asikae nyumbani. Usiruhusu hicho kitu kitokee kwenye familia yako. Kufa na mtoto wako kuliko kitu kingine. Ikitokea umepigana imeshindikana, amekaa nyumbani leo, kesho lala nalo, amka nalo. Hakikisha mtoto wako anasoma. Huna kingine unachoweza kufanya cha maana hapo duniani. Ukinunua gari miaka 6 nadondosha mabaki barabarani. Uliwahi kusikia kuna mtu anaitwa baba mwenye gari? Ukinunua nyumba utakaa wewe na wapangaji, utakufa utaiacha. Kama hukumuelimisha mtoto, wajanja wataichukua. Fundisha, mlee mtoto apate elimu inayoendana na wakati ulionao ili aweze kuyapigania maisha yake peke yake. Kwa hiyo nimeona watoto wanasoma vitu mbalimbali hapa, lakini nilipotazama mazingira haya tunayoishi, nifikiri yale mabomu yalidondoka huko. Kuna uhakika ya kudondoka huko. Lakini mwalimu anapambana. Yaani jamani, unajua lazima hivi. Ngoja niwaulize nyinyi wakina mama mlioko hapa. Yaani kwa hiyo kwa sababu uko hapo ulipo, upo hivyo ulivyo, ndio kwamba huwezi hata kufanya mazingira ambayo mtoto wako anakwenda kila siku yakawa mazingira ya maana, mtoto akawa na moyo safi akachangamka. Haiwezekani. Haiwezekani. Madam una kamati ya wazazi inafanya nini? Hivi utakumbukwa kwa jambo gani? Ngoja niwaulize, mnajua kwa nini hamfanikiwi sana? Wewe endelea kushikilia. Yaani ngoja niwaambie kanuni ya Mungu ambayo imeniweka hai. Anasoma Marine Engineering Technology. Ni mtaalamu wa masuala ya meli. Na nadhani mwezi ujao anakwenda Korea. Nataka nikueleze tu kwamba huo uchoyo wako endelea kukaa nao. Kama una uwezo wa kufika mahali ukapambanua mambo, ukawashauri wenzako, ukawauliza wenzako, anzisha hilo wazo wewe. Wewe kwani uanzishie mawazo kila wakati? Na kwa kawaida jambo la aibu lina maneno, unanyoshewa vidole. Linaanza kwa anajidai, anafanya nini? Wacha waseme unajidai. Anzisha jambo. Ukiweka mkono, Mungu naye anaanza nalo. Sasa ukienda kwenye shughuli zako, Mungu anasema kama huyu alikuwa na ujasiri wa kuanzisha lile jambo, ngoja niwashe moto huku kwake. Unaona mtu anaanza kupanda anafanikiwa, unasema ni mchawi. Hakuna, ana mafuta yanamfunika pale ya Mungu. Hata angekuja nani hawezi kumuondoa. Wateja watatoka huko na huko, wataenda kwenye ofisi yake, watanunua. Kwa nini? Kuna sababu. Kwa hiyo nimeendelea kuwa na watoto watano, hakuna aliyemkia hata mmoja. Mtoto watatu anasoma Njombe High School, anachukua masomo ya uchumi. Mtoto wa nne anaingia darasa la 7 mwakani, ni namba 1 siku zote yule mtoto. Hasomi hata shule ninazosimamia. Juzi kati hapa mwezi wa 8 nikawa nimekutana na mfululizo wa ada za chuo na nini, nikamwambia hebu simama kidogo mwanangu, kwa sababu ukienda wanakurudisha kule. Mke wangu akapigiwa simu, huwezi kumweka huyo mtoto nyumbani, huyo mtoto ni alama ya shule, aje shuleni. Akawaambia akija mtamfukuza na mwanangu ataumia moyo, acha tu akae hapa, tutapata hela tulipe. Wakasema mlete hivyo hivyo. Akapelekwa akaendelea kusoma, nikalipa hela kwa utaratibu, nimemaliza. Anayemfuata yuko darasa la pili, ni namba 1 daima. Lakini sio kwamba mimi nina akili au mke wangu ana akili. Tuliwekeza kwa muda mrefu kwenye eneo la watoto. Tumewekeza kwenye familia mbalimbali. Tuna taasisi na shauri watu wazima.
Kakaa na mtu hapo unamsikiliza tu, unamsikiliza mpaka ugonjwa wa moyo unaacha bila daktari. Kumwambia tu kinachokufanya ugonjwa wa moyo unakuua ni akili zako, badilisha fikra zako. Kubaliana na hali ulionayo, anzia hapa. Alinifanyia hivi, ya nini? Imeshapita, hawezi kukulipa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka nimalize kwa kusema hivi. Eneo hili nililoliona hili sio kwa sababu mkurugenzi amesema, lakini hata mimi nimekuja na pikipiki, nilikuwa naangalia yani hapa sijawahi kufika. Nilifika wakati wakiwa kule bondeni kule. Sasa ni miaka karibu mingapi tangu 2000 na ngapi? 22. Sasa ni 2000 na ngapi? Angalia, hatujawahi kuonana uso. Jana huyu ndiye amempa namba yangu akanipigia. Nikasema kwa vile niko Dar es Salaam na sijawaona muda mrefu na najua kutakuwa na watoto na wazazi, ngoja niende niseme kitu kidogo. Kwa hiyo nimekuja kuwaambia wazazi, kama hamtaamua kupabadilisha mahali hapa, hata kama mpo kwa dharura kwa muda mfupi, kama hamtaamua kupabadilisha, mtabaki hivyo hivyo maeneo mengi sana. Hawa watoto wakifurahi ni Mungu amefurahi. Si mnanielewa vizuri? Usiseme baba hakufanya, wewe uliona. Kwa hiyo mimi nawaalika wazazi muangalie utaratibu wa hawa watoto kuwekewa mfumo, wasicheze na hili vumbi hili. Mtoto akigonga mguu hapo, akija kupokelewa na hii sakafu hapo, kashaumia. Lakini kwa nini wakae mazingira kama haya? Ninaona carpet liko kule ndani limeshatoka yale manyoya ya rangi kabisa, naliona pale. Kwani asitoke mama mmoja akasema mimi nataka nimtumikie Mungu. Mungu napeleka hili carpet watoto wakakae, sitakaa nilidai, lakini naomba usinisahau. Alafu uone kama Mungu, usimwambie mwenzako. Jamani, kwenye taasisi za watoto kama hizi Mungu huwa anakaa nao. Hivi mna habari nyoka anaweza akalala usiku kucha na mtoto? Asubuhi unakuja unapiga kelele na yowe, alafu nyoka anaondoka polepole, hamgusi mtoto. Wewe lala na huyo nyoka uone. Tumeona kwa macho yetu mtoto anacheza na nyoka, ukienda nyoka atabadilisha. Anacheza na nyoka. Nyoka akiondoka wanabeba wanakimbiza hospitali. Hana matatizo ya aina yoyote. Buibui, mnalifahamu buibui? Linauma haraka sana. Lakini nakwambia linapita chini ya miguu ya mtoto, linatembea na mtoto, linakuja mpaka kwenye kichwa, anakunguta, linadondoka, linarudi tena, maana lina ule utambi. Halimuumi mtoto. Lakini sisi tunaweza tukamuuma mtoto kuliko buibui. Kwa hiyo kuna nguvu za Mungu zinafunika watoto ili waishi, kwa sababu kila unayemuona hapa kuna kitu Mungu amempa cha kuja kufanya chini ya jua. Tunaelewana vizuri? Lakini pia ni sehemu ya kumkava mtoto wako asifikwe na mabaya. Unapofanya matendo ya huruma ya kukumbuka wadogo hawa, Mungu anapambana, hautashindwa wala hawatapata na madhara. Kwa kusema hayo, niseme haya. Kuna mambo nayaona hapa nitayataja, kama mnaweza muyaandike. La kwanza, naona carpet lile sio carpet la watoto wazuri kama hawa. Lile sio carpet la kukaa watoto wazuri kama hawa niliowaona hapa. Lakini kuna hii sakafu naiona hii imevunjwa vunjwa. Mvua ikinyesha manake maji yatajaa hapa. Hawa watoto watakuwa wanafanya nini? Na mnajua udongo wetu una mikojo ya kutosha huu. Huu ni mchanga, mikojo inasafiri kutoka kwenye vyoo vya mashimo huko. Ukikauka ndio kunakuwa salama hivi. Kwa nini watoto wetu wasikanyage mahali salama? Kwa nini wewe uishi kwa tabu ulizozaliwa? Sasa kabla sijaondoka hapa, nilikuwa nafikiri tupate carpet. Au sio? Wazazi tunaweza kupata carpet? Carpet ni shilingi ngapi nyinyi ambao mnakaa mjini? Naam? Mita moja? Shilingi 50,000. Ehe. Madam Zuena yuko wapi? Hebu tuambie, ile carpet ina ukubwa gani au chumba kina ukubwa gani hicho? Naam?
Ukitaka kujua wachawi wataanza kutoka, wanajifanya wanasikiliza simu waondoke, lakini sisi tutapambana, au sio? Tutapambana. Sasa mimi kabla sijataja kitu, ninaomba mama wa kwanza atakayetupa shilingi 50,000. Si mnasema wana... Nijibu, uliwahi kufanya kikao na hawa watu? Kuna shida gani hapa Mabibo? Wanaenda saluni? Hao wanaendaga saluni? Hawaendagi saluni? Asa. Wanabadilisha nguo? Sasa mbona mnajipenda wenyewe? Sasa kwa sababu nimemkosa huyo wa kwanza, mmefunga ili nini wanasema? Hii nafasi mmeifunga. Tufanye hivi, mambo ambayo yanapaswa kuwekwa hapa. La kwanza ni hilo kapeti. La pili, mchanga upo, wanasema ujenzi pwani ni hauna gharama. Ipatikane mifuko ya simenti ya kusakafia hapa na hela ya fundi. Lakini la tatu alitaja kwenye risala kwamba kuna viti. Ili la viti jamani, ni swala tu la kumuuliza mwalimu watoto wako wanakalia viti vya namna gani. Alafu ile ni la kujitolea tu. Ukienda Kariakoo unaweza kununua viti vitatu ukamletea mwalimu hivi hapo, wala usinikate kwenye ada, wala sina mpango navyo. Shule inaenda. Lakini mimi nasema hivi, mwenyekiti unanisikia? Uniite hapa, nitaacha namba yangu ya simu. Mkae ninyi wazazi. Wazazi mnanisikia? Mkae. Mkipata simenti ya kusakafia hapa, mmenisikia vizuri? Alafu mkapata lile carpet la watoto. Kwenye hilo carpet la watoto mimi nitawachangia shilingi 150,000. Masharti ni kwamba mmepata mifuko ya simenti na hela ya carpet mnayo mkononi imepelea 150,000. Ninawaletea, nawarushia saa hiyo hiyo. Umenisikia mwenyekiti? Hakuna aliyenifuatilia, imepotea. Siwezi kufanya kazi peke yangu. Siwezi kufanya kazi. Lazima tuumie wote. Na mimi angalieni. Mimi hapa ninavuna. Hawa watoto kama nikichangia 150,000, najua Mungu anakwenda kuniongeza mahali fulani. Sasa kama mimi mgeni nimetoka huko, nije nichote baraka na mko hapa nyumbani, shauri yenu. Baada ya kusema hayo, niseme machache tu kwa ajili ya kumalizia. Ndugu zangu, hii shule ilianza kwa tabu sana. Wakati ikiwa kule bondeni kule nilialikwa kwenye graduation moja, nikamwambia madam, namfahamu sana. Miaka hiyo akiwa anafundisha alikuwa ni mwalimu ambaye alikuwa anafundisha watoto, alafu kuna watoto wameshindikana, anajitolea bure, anambia wao watoto wabaki hapa, anaendelea kufundisha mpaka jioni. Madam Jacqueline alikuwa academic, anajua. Lakini pia ni mtu alikuwa hachoki. Hachoki, anaanza na mtoto mwaka huu mpaka mwaka wa tatu mtoto anatoboa. Sasa nilipomkuta anaanzisha hii shule, nikamwambia unaweza. Kinachotakiwa kwenye kuanzisha kitu cha kwako kuna vita, usikate tamaa. Leo nimeshangaa niko hapa, kuna watoto wamejaa kwenye viti hapa, kuna wengine nawaona kule, kuna watoto karibu 30 nawaona hapa. Jamani, Mungu akikupa nafasi ya kuwezi kujua kwa sababu hauna muda wa kukaa naye kuzungumza naye. Kwa hiyo tuwapende watoto, tukae karibu na watoto wetu, lakini tuzingatie sana yale mambo yanayofanya watoto wawe watu wa maana, nayo ni elimu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na nyinyi. Asanteni wajumbe mliokuwepo, kamati ya wasasi nawashukuru, mkurugenzi nakushukuru. Mungu awabariki sana.
Jamani, makofi mengi mengi kwa mgeni wetu rasmi. Ametuasa sana, ametufundisha mengi. Nipende kutoa shukrani kwa nafasi hii. Nipende kushukuru mgeni rasmi wetu wa siku ya leo, Mr. Lengaro. Amekuwa ni baba kwetu, ametulea katika misingi mizuri.
That's why mpaka Zuena kufikia hapa ni kwamba ametulea sana, alitufundisha zaidi. Kwa hiyo mpaka wengine tunaweza kusimama wakati huu, tumepitia mafundisho yake mengi ambayo yameendelea yakitukuza mpaka hapa tulipofikia. Yeye alikuwa ni baba kwetu, alikuwa anaitisha kitchen party wakati yeye ni wa kiume tu, lakini anatufunda sisi akina dada kipindi hicho. Kwa hiyo alikuwa haogopi lolote. Kwa hiyo maneno yake mazuri aliyotuasa siku ya leo tuweze kuyazingatia na kuyapokea na kuyatekeleza, maana tunakoishi sasa hivi, dunia yetu sasa hivi ni ya kasi, tunaita dunia ya teknolojia. Amezungumza sana, wazazi tumekuwa hatuna muda wa kuwasikiliza watoto, tunaacha watoto wetu, hatuwapi sikio la kuwasikiliza. Mtoto anakuja, wewe toka hapa, unanisumbua, toka bana, mimi nimechoka. Yule mtoto anaondoka na kitu moyoni mwake. Kwa hiyo tupende kuwasikiliza watoto, tusikilize wana nini, tusikilize hisia zao zinasemaje. Maana sisi ambao tunakaa na watoto muda mrefu tunajua mambo mengi sana ya kuhusu familia kupitia hawa watoto. Ni kwamba wazazi mmejitenga mbali na watoto, simu zinatukeep busy na watoto. Bana wewe chukua ya kwako, chezea kule. Kaa na mtoto, mwambie leo umesoma nini, umejifunza nini, hebu niambie umefanyaje. Maana mzazi anakuja ni saa 6, mtoto anaondoka saa 12:30 ama saa 1, mzazi labda amelala. Kuna wakati napofundisha mtoto anakuja shuleni mpaka hata nguo ya ndani mtoto hajavalishwa, kwa maana wazazi hatuwaangalii watoto. Mwalimu anakuja kugundua, jamani, mama fulani mbona mtoto hajavalishwa nguo? Atakuwa dada. Mwisho wa siku tunawasingizia dada, atakuwa dada. Tusiwatwishe majukumu ya kulea watoto wetu akina dada. Tumewaweka kwa ajili ya kutusaidia, lakini jukumu la mtoto ni kwako wewe mzazi, uweze kumwangalia mtoto, mkague mtoto wako, msikilize mtoto na uweze kumsaidia huyu mtoto akawe mtoto bora katika taifa, aweze kukusaidia. Watoto wake Mr. Lengaro tumewafundisha wote wote wote, lakini ni faraja kwetu, alafu ni tuna feel, tuna sijui nitahitaje kwa Kiswahili, lakini kwamba kuna namna tunasikia sisi kama wazazi kwamba ama walimu kwamba mtoto uliyemfundisha sasa hivi ni dokta, ni injinia, ni fahari kwetu sisi kwa sababu wamepitia mikono yetu, wanaenda kuwa tegemezi kwa taifa na kwa wazazi wao. Kama mlivyoanza na watoto wenu hawa, muweze kujenga, muwasimamie, muwafuatilie, na watoto hao wakawe vichwa pale wanakoelekea, wakaweze kufanya vyema ili waweze kukusaidia wewe mzazi, maana tunawekeza kwa hawa watoto ili waweze kutusaidia siku za mbeleni. Nipende kumkaribisha dada yetu pale, na naye pia atakuwa na jambo la kuweza kutuasa sisi akina mama siku hii ya leo. Karibu sana.
Shukran, shukran sana. Shukran madam. Asante kwa kuniona na mimi, lakini nafurahi kusema kwamba yaliyozungumzwa yameenea, yameingia. Ina maana nikiingiza kitu ndani ya hiki nitakuwa naharibu. Si kweli kina mama? Au hayajawatosha bado? Yamewatosha eh? Baba katufundisha, baba kawa mlezi kweli kweli. Labda mimi nina moja tu, meza kuu na waheshimiwa kina mama huko. Mimi labda nasikitika kusema kwamba huyu baba hapa tukimkaba tunamkaba vizuri kweli, kwa sababu hii graduation ya watoto ambao waliozaliwa na baba na mama. Uongo kweli? Watoto waliozaliwa na baba, lakini nikiangalia mbele yangu naona kina mama tu. Alafu kibaya zaidi leo ni siku ya weekend. Naamini kwamba wakina baba wamebaki nyumbani. Ah, sisi ngoja tupumzike bwana. Sisi tunalala. Sisi tunafanya, yani wanajitetea tetea, ndio maana wamebaki majumbani, si ndio eh? Na kweli mume wangu we lala tu, ngoja si tuende. Wababa na shughuli wanakuwa ni vitu viwili tofauti, lakini kama alivyozungumza mheshimiwa mwalimu wetu mpendwa, ili jambo ni muhimu sana kwa sababu ni jambo la malezi, lakini ni jambo ambalo limebeba maisha ya mtu.
Hawa watoto tunaona tu ni watoto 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 watoto, lakini baada ya miaka 20 hao watoto ndio watakuwa labda Mungu akipenda wanatulea, wanatunyanyua, wanatuogesha, wanatufanyia kadha wa kadha. Kwa hiyo ni maisha ya mtu. Kama ni maisha ya mtu, sio ya kufanyia maskhara. Mimi nimshukuru sana mwalimu aliyepita, mgeni wetu rasmi, mlezi kweli kweli, kwa sababu aliyoyaongea mimi kwangu nimeona kama ni darasa tosha, lakini pia aliyekuwa na akili ayachukue na ayafanyie kazi. Mimi niko pale pale nikiungana na Mwalimu Jaki. Madam Jaki amesema kwamba ulezi jamani ni kwa wazazi wote, lakini uzito mkubwa wa malezi uko kwa kina mama, kwa sababu ndo mara nyingi wanakuwa na nani? Na watoto. Lakini kuna swala la malezi ya mtoto wako na swala la malezi ya mtoto wa mwenzako. Usije ukakaa, sisi mfano kuna watu wanaishi kwenye nyumba ya kupanga, sawa eh? Lakini pengine watu wanaishi kwenye nyumba ya kupanga, pengine kila mzazi ana mtoto wake ambaye yupo hapa. Huyu mpangaji huyu kuna mtoto wake kwa Madam Zuena anasoma, na mpangaji huyu kuna mtoto wake kwa Madam Zuena anasoma. Hawa watoto hebu wafanye wawe ni kitu kimoja, isije ikawa kuna mmoja wapo kati ya hao wazazi wawili, mwanae mmoja anakuwa wa kwanza na mwingine mwanae anakuwa wa mwisho, ukaona kwamba au ukawajengea kitu ambacho cha kuona, hebu jitahidi mwanangu mshinde fulani, jitahidi mwanangu fulani aonekane tofauti, wewe uonekane tofauti. Haya sio malezi yaliyokuwa bora. Tahadhari yangu hapa ni kwamba huyu mtoto wako ndiye anayecheza na mwanao shuleni. Huyu mtoto wa huyu mtoto wa mwenzako ndo anayecheza na mwanao shuleni. Na huyu mtoto huyu wa kwako ndo anayecheza na huyo mtoto huyo nyumbani. Kwa hiyo wanakutana katika sehemu ngapi? Mbili. Wanakuwa wanaishi wote nyumbani, lakini pia wanakuwa wanaishi wote shuleni. Jitahidi kuwamonita, kuwaweka katika mazingira ambayo ni mazuri, ili watakapokuwa katika michezo yao wanafundishana vitu ambavyo ni vizuri. Lakini ukijitahidi kumuhendo mwanao kwa kumfundisha mambo ambayo ni mazuri, ukamwacha yule wa mwenzio, labda pengine unaona anafanya kitu kibaya, wewe ukamwacha, atabeba kile kibaya atakileta kwa mwanao ambaye umemfungia chumbani, unamfundisha kitu kizuri. Kwa hiyo langu hapa ilikuwa ni upendo, lakini malezi ya jumla. Malezi ya jumla. Mazingira ni kitu muhimu sana. Mtoto wangu mimi anaweza akawa anaishi na mtu ambaye ni mtoto ambaye ni mvuta bangi. Mfano tumeshakuwa na watoto tayari wakubwa. Jirani yangu na mtoto ambaye ni mvuta bangi, lakini wa kwangu mimi namfungia ndani, anaswali, anafanya nini.
Nakutumia meseji. Meseji nimekutumia.
Lakini jua kwamba huyu huyu akitoka nje anaenda kukutana na yule ambaye anavuta bangi. Mwisho wa siku inaweza vikaja vitu ambavyo sio vizuri, Mwenyezi Mungu awaepushe. Inaweza ikaja vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unawahendo watoto kama wanakuwa katika rika moja, jitahidi kuwahendo wote, kuwaelekeza wote, kuwafundisha wote. Lakini pia jua kwamba sio utakuwa unaishia kuelekeza tu, na mathawabu tele unayapata.
Twende.
Yaani utakuwa unaona fungu lako kwa Mungu kwa kuwalea hawa watoto katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri.
Ndio. Subiri nitakupigia.
Mimi nadhani tulichukue hilo, tulifanyie kazi. Lakini jambo la pili ni kumuunga mkono mgeni rasmi pale aliposema kwamba tuvute na wenzetu kuwaleta watoto shule, kuwaleta shuleni kwa nani? Kwa Madam Zuena, kwa sababu tumeshaona kwamba ni kitovu, ni sehemu ambayo ni sahihi, ni sehemu ambayo ni nzuri, lakini pia pengine haina gharama kubwa, lakini mtoto anatoka vizuri. Na hichi utakachokuwa umekifanya pia kina malipo, kumjengea mtoto wako au kupata neema nzuri mtoto wako kupitia hichi ambacho ulichokuwa unakifanya. Nirudi tu kusema kwamba wema ni akiba na wema huwa unalipwa. Wema ni akiba na wema huwa unalipwa. Tujitahidi kufanya mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo ni ya kutujengea kama alivyosema mgeni rasmi. Yote aliyokuwa anayazungumzia hapa ya watoto wake na nini, hii ni aina fulani ya wema ambayo ameiweka. Lakini na wema pia hauishi kwa mwanadamu na mwanadamu. Wema pia unaishia mpaka kwa Mungu. Bila mkono wa Mungu asingekuwa watoto wake wanakuwa katika hatua nzuri kama hiyo. Mimi nawapenda sana, nawakaribisha sana, lakini pia napenda mumuunge mkono Madam Zuena. Tunafanya naye kazi vizuri, tunapokuwa naye huku katika mambo yetu, na sapoti yake, utendaji wake na wepesi wake pia tunaujua. Lakini naamini kwamba hichi anachokifanya pia anakipenda, na ndio maana anakifanya kwa unadhifu mkubwa na maandalizi yaliyokuwa mazuri.
Wangapi wangapi wana vishule shule vyao lakini hawanaga mambo ya graduation wala hawahangaiki. Wewe ukishamaliza chukua mtoto wako, safari njema. Lakini yeye anaamua kufanya kitu kama hichi, ina maana kumuunga mkono ni jambo la msingi sana. Katika uchangiaji wangu na mimi nitachangia 50,000, nitamkabidhi Madam Zuena inshallah mwisho wa katikati ya mwezi wa 12 Mwenyezi Mungu akipenda. Asante sana, nawapenda sana Madam Jackie, shukrani.
Asante sana, tumeweza kupata kitu kizuri. Utaipata wapi kama sio hapa Aldina? Eti kuna sehemu nyingine mshapata mafundisho kama haya? Tunakuja graduation lakini tunaondoka tumefundishika, si ndio eh? Na sisi tunapata elimu ya watu wazima kama alivyosema Mr. Lengaro there. Kwa hiyo nikushukuru sana dada kwa mazuri ambayo umeweza kutupatia siku hii ya leo, tuweze kuyashika na kuyatendea. Kama nilivyojitambulisha mwanzoni, nipo shule inaitwa Kiungu Pre and Primary School, ipo maeneo ya Riverside Makoka Road. Kwa hiyo kuna wazazi wapendwa, muweze kuangalia ubora na sehemu ambapo wewe mtoto wako ataendelea kupata kitu kizuri. Kama mmeona timu nzima imekamilika hapa, eti kweli utakuwa na tashwishi tena? Ametoka pale kwa Mr. Lengaro ambaye alikuwa mwalimu mkuu, amefika mimi Madam Jackie nilikuwa taaluma, amekuja kwa Madam Zuena, alafu arudi tena kwangu. Mtoto wako unaona anatokaje? Mmepata shuhuda ya mwalimu mkuu pale, watu wanafika mpaka vyuo vikuu wanakuwa watu wazuri. Kwa hiyo karibuni sana muweze kujiunga nasi. Sisi slogan yetu ya Kiungu, hatumrudishi mtoto nyumbani. Alivyosema Mr. Lengaro, mtoto namrudisha nyumbani, anaumia mtoto. Mama hajalipa ada, baba hajalipa ada, anakaa nyumbani, anamisi vipindi, anarudi nyuma kitaaluma. Lakini sisi hatumrudishi mtoto, ila wewe mzazi tutacheza na wewe vizuri. Yaani trip za shuleni utazipiga kweli kweli ili mtoto wako aweze kupata elimu. Kwa hiyo karibuni sana Kiungu, muweze kujiunga na sisi kwa ajili ya kuweza kusoma. Karibuni muangalie mazingira mazuri ya mtoto kujifunza na kusomea. Kwa hiyo kwa wale ambao mna simu, Facebook na Instagram tunapatikana kama Kiungu Schools. Kwa hiyo unaweza kuangalia Instagram na Facebook mkaangalia mambo mazuri tunaweza tunawafanya sisi kule Kiungu. Nimemaliza matangazo na mimi lazima nijibrand. Ukipata nafasi na wewe unatafuta na muda na wewe unajibrand kidogo. Sawa eh? Mgeni rasmi alitoa ahadi. Wazazi jitahidini tutengeneze mazingira bora kwa watoto wetu. Kwa hiyo mgeni rasmi akaahidi atatoa 150,000, lakini hapa kuna Mama Baziri Hamisi ambaye mwanafunzi wake yuko pre-unit na yeye ameahidi kutoa 50,000. Jamani, makofi kwake. Wazazi, watoto wa pre-unit wametoka, sio kwamba wanaondoka alafu napaacha hivi hivi. Acha alama yako na wewe pale, tuweze kukukumbuka ulifanya jambo jema kutoka hapa. Watoto wametoka vizuri, lakini na wewe shukrani yako Mungu ataenda kuibariki. Kwa hiyo wazazi, chochote kile kidogo unacho. Mwenyekiti, hebu simama wa kamati, njoo hapa mbele wazazi wakuone, labda hata wazazi wengine hawakutambui. Mwenyekiti wa kamati ya shule yupo hapa, anawawakilisha wazazi wengine. Kwa hiyo muweze kumuona mwenyekiti hapa. Uliambiwa na mgeni rasmi, tengeneza kikao na wazazi, ongea nao, najua mnaweza, maana sisi wanawake ni jeshi kubwa, si ndio eh? Tunatamba wanawake jeshi kubwa. Kwa hiyo tuoneshe ujeshi wetu, eh? Tutoke sehemu nzuri. Mwenyekiti yuko pambe au vipi? Amependeza hajapendeza? Ehe, sasa anavopendeza hivi muendelee kumpendezesha, afurahie, ajivunie shule yake, eh? Anawawakilisha nyinyi wazazi. Kwa hiyo tuweze kuchangia chochote kile, sio lazima tu uwe na hiyo 50,000 laki, kidogo kidogo. Tumeambiwa kwamba hata kama hauna hela, umepita Kariakoo, hata kiti kimoja, viti viwili, unaviona jinsi watoto wanakalia vile viti, nunua hata viwili, njoo nacho.
Wazazi wa pre-unit msiniangushe, tuweze kuchangia hapa. Watoto wamesoma, wametoka vizuri, tuweze kuchangia. Asante mwenyekiti, tuweze kuchangia. Mwenyekiti anataka kusema jambo.
Habari za saizi kina mama wenzangu, ninashukuru kwa nyote mmehudhuria vizuri, mmependeza, hakuna ambaye hajapendeza. Kama mlivyopendeza, basi tunaomba mchango wenu. Tunaomba wale wanaobaki wachangie shilingi 20,000 na wale ambao wanaondoka wachangie shilingi 15,000. Hivyo tutakuwa tumemsaidia mwenzetu naye, kwa sababu alishaanzisha sehemu yake kama hii, na sisi tu basi tumsapoti ili paendelee kuwa vizuri, paendelee kuwa na mvuto na tuzidi kumletea wateja wengine ambao ndio wanafunzi wetu. Sawa. Haya, asanteni. Majina yangu naitwa Diana Kiria.
Makofi mengi mengi kwa mwenyekiti wetu. Asante. Kama mlivyoambiwa, jamani, tusiwaache hivi hivi wazazi wa pre-unit. Si 15,000 tu naambiwa kwamba walisema. Moyo wako unapoguswa, nyoosha na wewe kidogo tuweze kufanya jambo kwa ajili ya hawa watoto wetu wazuri. Bila kupoteza muda, ni muda sasa tuweze kukata keki. Mama Razaki huyo, jamani, makofi mwenyekiti, makofi mengi mengi. Na hiyo hapo nyuma mwenyekiti. Aha, Mama Razaki kaamua na yeye haondoki hivi hivi. Asante sana. Naweza kumuona mwenyekiti hapo kwa ajili ya kuweza kutoa michango yetu. Anasema kama una chochote tuweze kutoa, tumkabidhi mwenyekiti wa kamati ya shule ili tuweze kufanya jambo kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante. Ni muda wa kukata keki. Kwa hiyo ningeomba walimu, Madam Zuena, ya time for cake. Kwa hiyo tuangalie tuweze kula keki kwa ajili imeandaliwa kwa ajili ya watoto wetu wa pre-unit. Dada pale alisema kwamba shule zingine mtoto afanyie graduation, unamaliza tu aya safari, lakini hapa wanaamua kuwashukuru wazazi. Kwa hiyo leo tunaenda kukata keki yetu ya pre-unit class ambayo imeandaliwa na shule, tuweze kula utamu wa elimu bora waliopata watoto wetu, kama ni sehemu ya kuaga wa watoto wetu hawa wa pre-unit kwenda kufanya vyema kule waendako. Kwa hiyo nimkaribishe Madam Zuena kwa ajili ya sehemu hii ya ukataji wa keki.
Habari ni za muda huu ndugu wazazi. Lengo la hii keki tunaikata kwa ajili ya wale watoto wetu pale. Sio kila mzazi amekuja na nini na keki. Nane tu waliobakia ilikuwa ni mido. Ila kuna mzazi anaitwa Mama Baziri. Mama Baziri, naomba usimame. Mama Baziri yule ndo mzazi wangu Mama Baziri, na nitamleta mwanafunzi wake ambaye ni Baziri mwenyewe. Huyu mzazi alisema vipi, Madam Zuena naenda kukujaribu, namchukua mtoto wangu wa mido naenda kumfanyisha interview. Kweli alinifanyia surprise, walimchukua Baziri, come baby. Baziri come. Huyu mtoto ni mdogo sana kiumri na kikimo. Baziri come baby. Huyu ndo huyu mwalimu mkuu ndo Baziri mwenyewe. Walimchukua mtoto kama surprise tu kwenda kumpeleka Diamond kwa ajili ya interview. Huyu unavyomuona amepata 92 katika ile interview yake. Wakasema vipi Zuena, huu mwaka huu tunamchukua kama amefaulu interview, namchukua kumuingiza primary. Ni kwamba mi mwakani sina top class, labda katika ile KG atokezee tena mzazi mwingine anipokonye wanafunzi, maana najua sisi Zuena tunafundisha extra kama unavyonijua mwalimu wangu, najua unanijua kazi zangu. Basi huyu ndo akaleta umbea wote, watoto wote wa mido, kila mzazi amemchukua mtoto kumpeleka interview. Kila shule inayohitajika. Naomba watoto wa mido ambao nawaita middle class. Middle class stand up. Ilham, yeah. Hiyo ninayoisimamisha ni middle class. Lakini kila mzazi kampeleka katika shule anayoijua yeye.
Na hakuna aliye feli. Ni kwamba ikabidi niwachanganye wote wawe top class wa graduate. Ndugu wazazi, waambua katika elimu ya mtoto haihusii majengo. Kwa sababu sana sana wazazi, hili jengo la Madam Zena mbona limekaa hivi, mbona watoto wako hivi? Lakini angalia kile kilichozalishwa. Baby go. Kinacho Ticha Warda waingize ndani wapate kula keki. Kabla sijaketi. Angalia kile kinachozalishwa katika shule. Hajakata, okay. Hebu wewe subiri kwanza, wakati hapo utakuja. Haya, wafurahi afu nini? Go sit wait for this. Kinachozalishwa. Na nilikaa jana na wazazi wa middle class kwa kuona umuhimu wangu mpaka mkawachukua watoto wangu mwakani, mmenikosesha pesa zenu za ada, ila najua mtaniletea wanafunzi wengine. Kwa hayo machache napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia na pamoja na wazazi wangu mlionikimbilia tupate zoezi la keki. Nimesema shughuli yangu haichukui muda mwingi. Yaani saa 8 tu tumefanya nini? Tumemaliza. Waambua sio kukaa sana ndio kufanya mambo makubwa. Ule muda mchache tu unaangalia mambo ya muhimu yaliyofanyika. Kwa hiyo naomba nimwite Baziri tena kwa sababu ndo mtoto mdogo darasani aje kwenye hili zoezi la keki. Ticha Warda, naomba niandalie Baziri akifuatiwa na Ilham. Hawa wote ni middle. Ilham, my short people. Haya. Ilham and Baziri, njoo mweke vizuri tena. Naomba nimnyanyue mgeni wangu rasmi kwa ajili ya kushika kisu cha hawa watoto wawili, sijui atakufuata huko kwa sababu ni wafupi.
Kata keki.
Kisu juu kabisa, juu kabisa,
Kata keki.
napeleka polepole.
Haya.
Vigelegele viko wapi jamani?
Hongera sana.
Waliofikia kuweza kumaliza. Makofi mengi mengi. Hongera sana. Na mwenzake vigelegele. Wow. Thank you so much. Keki hii imeandaliwa. Tunaomba chombo, tunaomba chombo, teachers Zena, tunaomba chombo. Aha, okay, sawa. Asante madam. Asante mzazi, mlishe mtoto keki naye akulishe keki.
Alikai pale box.
Karibuni ndugu wazazi. Wow.
Ala. Haya, hapo sawa. Nakuona, nakuona, usijali, nakuona. Nimekuona, nimekuona. Nimekuona. Pita huku kale. Muda wa msosi. Pita huku. Pita huku. Pita huku.
Njoo.
Mwingine?
Wazazi sogeni hapa.
Haya, mwingine jamani, keki.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Unaniziba. Waone wazee.
Mlishe mama. Wow. Keki na baraka kweli haijanunuliwa hata moja. Hizo acha.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Unaniziba. Waone wazee.
Mlishe mama.
Who is tall?
Jamani, wanaotaka kumlisha Madam Zuena keki. Madam Zuena, wanaomlisha Haya, Madam Naela. Madam Zuena, karibu.
Oh, jamani nataka kulishwa keki.
Karibu. Mwenyekiti analishwa keki na anamlisha madam keki. Na wewe umlishe mwenyekiti kabisa.
Subscribe Zumba TV.
Mbona? Unaona kumlisha? Sasa Zuena sasa utauma sukari sasa tunakuja.
Jaki analishwa keki na mkurugenzi. Unamlisha nani? Madam. Okay. Tunaomba hiyo hela, tunaomba hiyo hela. Asante sana. Makofi jamani. Kameramani, mgeni rasmi anawalisha keki watu maalum.
Kuja sana. Sawa mamangu eh?
Mmeiona eh? Hamlishi bure. Jamani, kasema mimi nalisha na hela. Mgeni rasmi anawalisha bure, hapana. Hii hapa mmeiona eh? Wow, makofi jamani.
Anaumia anaumia sukari.
Ashibe wapi? Ashibishe. Sasa vyeti jamani. Ondokeni.
Asanteni kwenye zoezi la keki. Keki tamu inaashiria utamu wa kazi ngumu mlioifanya kwa mwaka mzima, watoto kuwaleta shule, kuwalipia mpaka sasa hivi wamehitimu kuingia darasa la kwanza. Hakika tunafurahia kazi nzuri mlioifanya. Kwa hiyo zoezi linalofuata sasa hivi ni zoezi la vyeti. Kwa hiyo nitamwomba mgeni rasmi ataweza kutusaidia kugawia watoto wetu vyeti ili tuweze kuhitimisha hafla yetu fupi ambayo tulikuwa nao leo. Kwa hiyo ninaomba mwalimu tusaidie kuondoa keki mezani, wengine tutakuta keki kwenye chakula. Kwa hiyo naombeni keki iweze kuondolewa ili tuwe
Subscribe Zumba TV.